Tanzania beat Ghana 1-0 in the semi-final to go to the final.
Jana kwa mashindano ya African School yanayofanyika Ghana, sisi timu yetu ya Tanzania chini ya miaka 15 imewafunga Ghana goli 1-0 na imeingia fainali inachezwa leo.
The young boy that scored the winning goal lives about 90-minute drive from here.
Kijana aliyofunga goli ambalo tumeshinda anakaa kama ukiendesha gari dakika 90 kutokea hapa Singida ndiko anakoishi.
10 months ago, he was sitting where you guys are. Similar position, similar scouting.
Miezi 10 iliyopita alikuwa amekaa kama nyie maeneo haya haya na yeye akifanya majaribio.
So can one of you be in this position in 10 months?
Kwa hiyo je, mmoja wenu kati ya hapa leo baada ya miezi 10 ijayo na yeye anaweza akaa kwenye hiyo position kuwa mwakani yuko kwenye nchi fulani na amefunga goli la ushindi na nchi imeenda fainali.
And young girls, you have a young lady playing in the English Premier League. If that is not inspiration, then I don't know what is from this.
Na kwa nyie wasichana, mna msichana anayecheza ligi kuu ya Uingereza ambaye ametokea mkoa wa Singida.
So it's there for us if we work. So enjoy yourself, express yourself, work hard, let's have fun.
Kwa hiyo hiyo ya boost kufanya kitu ambacho mnataka. Kwa hiyo enjoy, fanya kile unachokiweza na furahia.